Mambo vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa. Lakini leo bwana, sipo peke yangu. Mimi nipo na yule mtangazaji wangu mahiri.
Ebana, nite Da Live Trends by the way, na najua kabisa watu wengi watakuwa wamenimisi.
Yeah.
Unajua nilikuwa siko poa, lakini this time kama vile naanza kujikongoja, lakini watu wengi wakiwa wanasema kabisa Miss Kidzei, unatisha sometimes kwa sababu najua kabisa hauna muda mrefu katika hii industry, lakini kusema za ukweli unajitahidi.
Yes. Yes.
Mashabiki wapo wanao blame, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Miss Kidzei bado inatakiwa arudi shule, lakini bana, hili ni darasa ambalo linaweza kufundishwa na mtu mzima Da Live, na ikiwa fresh sasa hivi naendelea poa kabisa.
Thank you. Yeah. Yes.
So mtazamaji wangu ni kusii tu kwamba wewe endelea kubaki hapa hapa ili uweze kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na worldwide, kwa sababu sisi tunachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba wewe unapata vile vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile, na ndio maana ninapokuambia kwamba usiwe mbali na sisi, basi ni kweli usiwe mbali na sisi.
Yeah.
Basi bana, leo Miss Kidzei, hebu tumcheki Gabo Zigamba, kwa sababu kila mmoja alikuwa anafahamu kabisa baada ya marehemu Steven Kanumba kuondoka katika industry ya Bongo Movie, baada ya Mwenyezi Mungu kumpenda zaidi kuliko sisi tulivyompenda, basi hivyo aliweza kuondoka na tuliona kabisa mambo mengi akaweza kuhappen, kila mmoja akasema mtu fulani anaweza kuchukua kiti cha Steven Kanumba,
Yes. Yeah. Ya Bongo Movie, yes. Yeah. Sana. Yes. Yalisemwa mengi sana, mengi sana.
lakini at the end of the day tuliona kabisa kiti hiki hapa ni kama vile kimekosa yule mtu 100% ambaye ameweza kumlisi Steven Kanumba, lakini kila mmoja anajua shughuli ya Gabo Zigamba anapokuaga katika tasnia, anapokuaga katika skin, anapokuaga katika uigizaji, kila mmoja anamfahamu.
Yes.
So kitu hiki hapa tunamuona mpaka TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu wamekuwa wakimkubali sana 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 Gabo Zigamba, kwa sababu always siku zote unaambiwa kizuri kinajiuza, hilo linafahamika kabisa.
Wow, wanamsupport sana Gabo Zigamba. Yeah. Yes. Linafahamika na tunajua pale Gabo Zigamba jamani, sio kusifiwa tu na Tanasha Donna. Pia tunaona kazi zake Gabo Zigamba ipo vizuri sana katika tasnia yake ya Bongo Movie. Lakini pia tusimsahau Tanasha Donna pia katika tasnia yake ya Bongo Flava pia sasa hivi Tanasha Donna tunaona ni msanii ambaye yupo vizuri sana kuanzia alipoanza safari yake ya music pale. Safari yake ya music pale ilianza na kile kigoma chake cha kwanza ambacho kinajulikana kwa jina gani? Naomba unisaidie.
Radio ni nyimbo nzuri, lakini hapo mi naomba nikukosoe kidogo Miss Kidzei, kwa sababu unaposema Tanasha Donna Oketch yupo katika Bongo Flava ni unakuwa unakosea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe hayupo kipande cha Bongo, lakini si unajua tena tushazoea kuona
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Ya, tushazoea kusema yale mambo ya Bongo Flava. Ni msanii yoyote ambaye anaimba music tushazoea kusema Bongo Flava, japokuwa ndo hivyo haipo katika kipande hichi cha Bongo, lakini inajulikana kwamba kwa sisi Bongo jinsi tulivyozoea zoea tunasema anaimba Bongo Flava, japo kama nitakuwa nimefanya mistake hapo, lakini kutokana na jinsi nilivyozoea mimi najua
lakini so ulivyozoea tu ni kwamba sisi watu wote tumezoea kumuona Tanasha Donna Oketch akiwa katika kipande cha TZ, na alikuwa TZ kwa muda mrefu na ameweza kufanya kazi na wasanii wengi wa TZ.
cha Bongo. Yeah.
That why tunaona kabisa ni kama vile Tanasha Donna Oketch kama Mtanzania vile, na ndio maana watu wengine tunajisahau sana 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 mpaka kumshindanisha Tanasha Donna Oketch na kina Zuchu na wakina Nandy, ni kwa sababu tushazoea kumuona Tanasha Donna Oketch akiwa katika kipande cha Bongo.
Yes. Yes.
So
Lakini pia tukumbuke kuna kwanza safari yake ya muziki yani kwa kiufupi ni kama vile alianzia hapa TZ. Ndio maana tumemuingiza katika wasanii ambao wanaimba Bongo Flava.
tunaweza kusema hivyo.
Kuna baadhi ya vigongo amevigonga hapa hapa TZ jamani, tukumbuke. Lakini pia tuachane na hayo, tuende moja kwa moja kwa yale maneno ambayo anaweza kumsifia Gabo Zigamba Tanasha Donna. Anamsifia sana Tanasha Donna kwamba Tanasha Donna ipo vizuri sana katika tasnia yake ya music, lakini pia Tanasha Donna pia imeonekana anaweza kumkubali na anaweza kumsupport sana Gabo Zigamba katika tasnia yake ya Bongo Movie.
Hii yote inatokana na ule uwezo wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu tunajua kabisa always wasanii wa Bongo Movie si Gabo Zigamba tu, wapo wengi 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 sana.
Yeah. Yes. Sana.
Tukianza kuwaorodhesha hapa tunaweza kuchukua zaidi ya siku zote za maisha yetu, lakini tusimalize.
Na siku pia inaweza ikawa ndogo, maana kila mtu unaweza ukamworozesha na sifa zake, tunaweza tusizimalize wasanii wote Waorodhesha hapa. Lakini pia naomba nikuletee ile habari ambayo inahusiana na Gabo Zigamba. Pia achana na Tanasha Donna, pia Gabo Zigamba ameweza kusema ya kwamba hakuna kitu kinachomkasirisha ama kitu kinachomfanya anajisikia vibaya kama kile kitendo cha kusema hivi msanii huyo wa filamu Gabo Zigamba amefunguka kuhusu tabia za watu ambao wanafananisha tasnia ya filamu za kibongo, yani nikimaanisha Bongo Movie, na marehemu Steven Kanumba, kwa kusema watu kufananisha tasnia na uwezo wa marehemu ni kosa kwa sababu ya ubora wa tasnia hiyo. Naendelea kunukuu maneno ambayo amesema Gabo. Amesema tasnia ni kubwa sana, ikifuatia pia ni kwa nini wanaifananisha tasnia hiyo na marehemu Kanumba. Watu wanakuwa wanakosea kwa sababu ishu iliyokuwepo ni uchache na kazi kuweza kuonekana, lakini kingine ni sehemu ya kuweza kutolea kazi ama usambazaji na content zimekuwa ni shida sana. Maneno hayo aliyasema Gabo Zigamba. Lakini pia anaendelea kusema, aidha amenyoosha maelezo kuhusu kinachoikwamisha tasnia ya filamu hapa nchini na kusema, anaendelea kunukuu, alisema ya kwamba dharau ndiyo kitu kikubwa kinachoumiza katika tasnia hii ya filamu. Ni mfumo wa machungu unaotengeneza chuki katika tasnia yetu ya filamu. Lakini maisha yangu na maisha ya industry ni vitu viwili tofauti. Naishi katika watu wawili ambao wanamjua Gabo kupitia filamu, waendelee kumjua hivyo. Wakinijua maisha yangu nje ya tasnia itakuwa matusi kwangu. Hayo ndo maneno ambayo ameweza kuyasema Gabo Zigamba, na ameweza na kitu ambacho kinamkasirisha na kitu ambacho ameamua kukisema ni kwamba hakuna kitu kinachomkasirisha kama kufananisha tasnia ya Bongo Movie na yule marehemu ambaye alikuwa ni mahiri sana wa Bongo Movie ambaye anajulikana kwa jina la Steven Kanumba. Hayo ni maneno yake Gabo Zigamba kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kumuumiza ama kumkera kama watu kufananisha tasnia ya music na tasnia ya Bongo Movie na Steven Kanumba. Wewe una comment vipi hapo hapo mtazamaji wangu? Naomba ucomment hapo ni kitu gani ambacho unadhani ama unafikiria Gabo ni kitu gani ameweza kukimaanisha au kwa ajili gani ameweza kusema maneno hayo. Mimi sina mengi sana. Unachotakiwa hapo ni kucomment na kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu.